Watazamaji sasa hivi wa Foxe TV wanataka kukufahamu kiundani, wanataka kufahamu mahali ambapo wewe unaishi sasa hivi, pia wanataka kufahamu uhusika wako wewe kama wewe, labda unaweza kutueleza kwa ufupi.
Ya, mimi naitwa Shufaa Lidi, nimetokea Iringa. Kwenye familia yetu sisi tupo wawili, tumezaliwa mapacha na tulisoma huko Iringa shule msingi na sekondari. Baada ya kumaliza elimu yetu ya sekondari, tukaangalia pale maisha pale nyumbani akawa haridhishi, ni magumu. Kwa mimi na pacha yangu ikabidi tuondoke, tutoke pale.
Okay, watu wanataka kufahamu shule yako sekondari labda ilikuwa inaitwaje?
Shule sekondari Igowole.
Ugole, ulimaliza mwaka gani?
2017.
Okay, baada ya hapo maisha yako labda yalikuwaje baada ya kumaliza shule?
Kweli maisha pale nyumbani yalikuwa hayaridhishi, yalikuwa ni magumu sana. Yaani ilikuwa ni magumu sana. Kiasi kwamba ni mimi na pacha yangu ikabidi tukae chini tujue tunafanyaje ili kuendesha maisha yetu, tupate kuendelea na sisi tusije kuwa kama wazazi wetu. Ikabidi tupange kuondoka pale nyumbani kwa sababu wazazi wetu walikuwa hawahitaji sisi tuondoke pale, ikabidi tutoroke. Mimi na pacha yangu tukapanga sehemu ya kwenda. Mimi nikamwambia twende Dar. Pacha yangu akaniambia mimi nataka niende Zanzibar. Zanzibar pia nasikia kuna kazi kule. Nikamwambia hapana, mimi naenda Dar es Salaam. Kama unaenda Zanzibar nenda, mimi naenda Dar es Salaam, tutakuwa tunawasiliana. Sasa hapo hatuna simu wala hatuna chochote, tutawasiliana tu hivyo. Mimi nikaondoka zangu, tukaondoka kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam.
Na nauli labda la nauli ya kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam ulipata wapi? Kwa sababu ulisema ulikuwa unasoma umemaliza form 4, na katika kumaliza form 4 maisha yalikuwa magumu, na ndio maana mkapanga mipango ili kuweza kutoroka mwende mkatafute maisha. Je, nauli ya kusafiri wewe kutoka Iringa mpaka Dar na yeye dada yako kusafiri kutoka Iringa mpaka Zanzibar, nauli mlipata wapi labda?
Tulipomaliza pale shule tulikaa pale kijijini kama muda wa miezi mitatu minne. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivi vibarua vidogo vidogo, kazi za hapa na pale ambazo tunalipwa 2000 elfu ngapi tulikuwa tunaweka, kwa hiyo tulikuwa tuna hela kidogo. Yeah. Basi tulipofika huku mimi nikaondoka nikafika huku Dar es Salaam. Nimefika huku Dar es Salaam, nimefika Ubungo pale stendi. Basi siku hiyo nikalala hapo hapo. Asa asubuhi nimeamka zangu mapema sana kwa sababu pale stendi nani Ubungo watu wana, yani saa 9 tu yani kumeshakucha.
Usiku wa siku hiyo labda ulipofika Ubungo kutoka Iringa na ukasema umelala stendi, usiku wake labda ulikuwaje? Yani ulipatwa na changamoto zipi kwa usiku wa siku hiyo?
Siku hiyo labda tu kelele na joto, kumi nilikuwa sijazoea kule ni baridi. Kwa siku hiyo sikukutana na changamoto yoyote kwa sababu nilibaki pale pale stendi. Labda watu kuniuliza vipi dada, vipi, naambia kuna mtu namsubiri, kuna mtu namsubiri. Hivyo. Baada ya hapo kulivyokucha asubuhi majira kama ya saa 12 hivi asubuhi, nikasema ngoja niende nitembee tembee kidogo. Nikakutana na mkaka akaniambia dada vipi, maana nilikuwa naenda narudi, naenda narudi, dada vipi? Nikamwambia kwamba nilikuwa na mimi ni mgeni hapa. Sasa nilikuwa natafuta kazi sehemu yoyote ile. Kazi gani? Nikamwambia mimi kazi yoyote ile nafanya. Akaniambia sasa sikia, mimi kuna bosi wangu ambaye huwa ananipeleka, huwa nampeleka kazini, huwa alikuwa anatafuta msichana wa kazi, wewe kazi unaweza za ndani? Nikamwambia ndio naziweza. Akaniambia basi sawa, twende nikupeleke kwa bosi wangu. Nikamwambia sawa, nikapanda bodaboda yake nikaenda. Nikapanda bodaboda tukawa tunaelekea huko. Tumefika mpaka hiyo sehemu, akaniambia tumefika, tumeingia ndani. Sasa mimi nilikuwa sijajua kama pale ni wapi, kwamba ndipo kwenye kazi au vipi. Akaniambia sasa yule bosi wangu mida hii ameshaenda kazini. Sasa wewe kaa hapa nyumbani, hapa ni kwangu, kaa mpaka jioni muda atakaorudi saa 12 ndio huwa narudi kazini. Kwa akisharudi mimi nitakupeleka. Nikamwambia sawa.
Na makazi yake labda huyo mtu ambapo walikuchukua kutoka Ubungo, huyo dereva bodaboda mpaka kwake, alikuwa anaishi ni mwenyeji wa wapi au alikuwa anaishi wapi?
Yeye alikuwa anaishi Shekilango.
Shekilango. Baada ya hapo kiliendelea nini sasa baada ya kufika kwake?
Nilipofika kwake pale akaniacha mle ndani, akanifungia mlango. Ilikuwa hiyo ni asubuhi. Baadaye naona mchana akarudi, akaniletea chakula pale nikala. Kwa sababu aliniambia nisubiri mpaka jioni mtu anarudi, kwa hiyo sikumuuliza tena maswali mengine. Ameniletea tu chakula pale nikala, nikamshukuru, akaondoka zake. Akasema jioni atarudi tena kunichukua.
Chakula gani iko labda alikuletea kwa muda huo mchana, labda mgeni kama mgeni alikuletea chakula gani na ukala?
Aliniletea tu chipsi, ya chipsi tu na soda na maji basi.
Mtu mfahamu, lakini akakuletea chipsi na soda.
Ya, nikamwona mkaka nikamwona ana roho nzuri sana sana, yani nilimuona ni mtu wa tofauti kwa sababu yani sio rahisi mtu akujui, humjui afu anakusaidia vitu kama hivyo. Ya, basi jioni nimekaa mpaka jioni saa 12 naona mtu hajarudi. Baadaye akarudi saa 5 usiku. Amerudi saa 5 usiku, nikamwambia kwa hiyo vipi tutaenda huko?
Mpaka kurudi muda huo saa 5 usiku anarudi, na maana bado ulikuwa umefungiwa tu ndani, yani amekufungia au umebaki ndani?
Alinifungia ndani kwa sababu nilipogundua kwamba amenifungia nilikuwa nataka kwenda chooni. Kwenda chooni na mlango umefungwa kwa nje. Basi alipofika pale nikamwambia, tukasalimiana za huko, nikamwambia kwamba nahitaji kwenda chooni. Akaniambia hivi, hapana, huwezi kutoka. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia oh, mimi humu ndani watu watanichukulia vibaya kwa sababu mimi hawajazoea kuniona mimi nimeingiza mwanamke humu ndani. Kwa hiyo watanichukulia vibaya. Akaniambia ngoja nikuletee ndoo, utajisaidia mo kwenye ndoo. Nikamwambia sikumjibu chochote kwa kuwa nilikuwa mgeni, kwa nilikuwa sina confidence yote ya kuongea.
Kwa hiyo ukajisaidia kwenye ndoo siku hiyo.
Ndio akaniletea ndoo nikajisaidia mle. Kwa kweli nikaingiwa na unyonge. Nikasema jamani, haya maisha gani? Basi nikapotezea. Akaniambia kwa hiyo utalala hapa hapa leo, kesho asubuhi nitakupeleka kwa sababu nilipata abiria wa mbali, kwa hiyo ndio maana nimechelewa kurudi. Nikamwambia sawa. Akaniambia mimi nitalala pale kwenye kochi kwa sababu ndani kulikuwa kuna kitanda na kochi na vitu vingine, ndoo, sehemu ya kupikia nini. Basi mimi akaniambia mimi nitalala kwenye kochi au utalala hapo kitandani. Nikamwambia sawa. Akawa amewasha redio, ameweka sauti kubwa. Nikasema jamani, sasa hivi usiku muda, nikaa nimejisema tu mwenyewe, sijaongea mpaka yeye akasikia. Huu si muda wa kulala. Nikaa najifikiria mwenyewe, huu si muda wa kulala, sasa kwa nini anaweka muziki mkubwa hivi? Nikasema kwa vile sio kwangu, labda mtu ndo mazoea yake.
Sio kafukuzwa.
Ya kweli. Nikamwambia mimi nikaendelea zangu kulala. Sasa usiku mimi majira kama ya saa 8 usiku, maana nilikuwa nishapitiwa na usingizi. Naona mtu amekuja pale kitandani. Nikashtuka kwa kweli. Nikashtuka kwa sababu nilikuwa ni usiku afu nilikuwa usingizini. Nikashtuka naona mtu anaanza kunishikashika. Nikamwambia kaka, kwani vipi? Akaniambia naomba unyamaze. Nikamwambia ninyamaze vipi? Basi hivyo akawa anaendelea pale kunishikashika, afu na mimi nikawa nimeshikwa na uoga pale. Hata
Na wewe kwa muda huo kitandani labda ulikuwa umevaa mavazi gani labda wakati umelala huko kitandani?
nguo zile zilizokuwa nimefika nazo sikubadilisha. Nikaa hizo hizo nimelala zangu, afu pia ni kwa watu pale, kwa hiyo kusema kwamba labda nilale na nguo za kulalia, afu ni kwa watu. Kwa hiyo zile nguo zangu zilizokuwa nimefika nazo, kwa sababu hata sikupata hata muda wa kuoga wala kufanya chochote, kubadilisha nguo.
Na kwa muda huo usiku wakati mnajiandaa kulala, taa zilikuwa zimezimwa au taa ilikuwa iko imewashwa bado?
Taa ilikuwa imezimwa, alikuwa ameizima mwenyewe. Yeah. Basi hivyo akaendelea kunishikashika mimi. Nikaa nagombana naye. Sasa kwa kuwa sauti ya redio ilikuwa juu, kwa hamna mtu yote ambaye aliweza kusikia. Nikaa naendelea kubishana naye pale, akanichukua manguo, akaniweka mdomoni, akanifunga mdomo nisipige kelele. Hivyo yani akanibaka kiufupi kwa sababu mimi sikuridhia kile kitendo. Akanibaka, afu na mimi nilikuwa sijawahi kutembea na mwanaume wa aina yoyote yule, yeye ndo alikuwa ni mwanaume wa kwanza kuniingilia mimi kimwili.
Ina maana yeye ndiye ambaye alivunja uhusiano wako kwa siku hiyo.
Ndio. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana, yani sana sana sana, yani nililia sana sana, nilitokwa damu nyingi, maumivu. Baadaye alipomaliza mwenyewe haja zake hapo, akaenda akatenga maji, akaja akanikanda pale, bado nikaa nasikia maumivu, yani nililia sana, nikajifikiria, jamani, kwa nini natokea hivi? Kwa kuwa nimeondoka bila kuaga wazazi wangu. Yani nikapata mawazo mengi, nikaa namwaza hadi pacha yangu, je, mimi amenikuta haya pacha yangu basi nilipata mawazo mengi sana sana, nililia, nilijisikia vibaya kwa kweli. Yani hata ule mchana nilipata moyo nikasema kaka ana roho nzuri, lakini muda ule yani nilimchukia ghafla. Basi nikaendelea zangu nikalala, yani hata usingizi sikupata. Sikupata kabisa usingizi.
Umetuelezea kwa ufupi usiku wake ulikuwa hivyo, ulipofika Dar, ulipofika kwa huyo mhusika. Sasa tunataka kufahamu, je, asubuhi yake palipokucha baada ya hilo tukio ilikuwaje?
Asubuhi nikaamka zangu, yeye akaamka akajiandaa, akaenda kuoga, akaondoka zake. Mimi akaniacha mle ndani kwa sababu kuna kila kitu, jiko nini, kuna pia kuna beseni lake kubwa amewekea vyombo.
Mimi nikachukua, nikaona sasa ameshanifungia nitafanyaje? Na da huku ni joto, mtu huwezi kukaa bila kuoga. Na kwa kuwa nilikuwa nilitoka damu nyingi sana siku ile usiku wake. Nikachemsha maji yangu ya moto, nikachukua sabuni nini nikaoga, kwenye ile beseni nikaogea kwenye ile beseni, nikachukua maji nikamimina kwenye ile ndoo ya chooni yale ambayo nimeshaoga, nikayafunikia pale ili akija mwenyewe aende akamwage, kama ataniruhusu mimi nitoke niende nikamwage, ataenda kumwaga mwenyewe sawa. Nikajisafisha pale, nikakaa vizuri, nikabadilisha nguo zangu. Mara kidogo nikamwona yeye kaja, akaniletea chai na aliniletea supu na chapati akaweka hapo. Ni hata hamu ya kula sikuwa nayo, sikuwa hata na hamu ya kula. Akaondoka zake, tena hajaniambia chochote. Kafika kaweka pale, akawa ameondoka zake. Baadaye mchana mchana tena akawa ameleta vitu kwa ajili ya kupika. Akaniambia utapika, maana naona kununua chakula ni gharama, utapika hapo chakula cha mchana na jioni. Basi mchana mchana mimi usinihesabie, mchana nikapika chakula changu mwenyewe. Usiku akawa amerudi, namkuta nimetenga maji ya ubwabwa pale. Nimetenga zangu maji ya ubwabwa, nikana yanachemka sasa pale, mimi nimeosha mchele pale, nasubiri maji yachemke vizuri nianze kupika. Akawa amerudi yeye. Ilikuwa kama siku mbili tatu hivi, maisha kama yameendelea kama kawaida. Mimi nikawa nishasema basi tena, kwa sababu nishapata sehemu ya kukaa. Hivyo ikisema ndio ilikuwa ikifika usiku tena ndo analazimisha tena hicho kitendo, afu mimi nilikuwa sijazoea hivyo sasa ikabidi niwe nakubali tu, kwa sababu nilikuwa najisikia yani akienda akirudi anataka, akienda akirudi hivyo.
Kwa ikawa kama amekuoa sasa tayari.
Kama ameshanioa sasa. Basi siku hiyo akawa amerudi usiku jioni, mimi najiandaa kupika chakula cha usiku, nimetenga maji pale. Yeye akawa amekuja. Sasa amekuja, mimi nilikuwa sijamuona kama amekuja. Akawa amekuja akaanza kunishikashika pale pale jikoni tena. Mimi katika sasa mimi nikawa nimeshachoka, nimechoka, nikasema bwana leo liwalo na liwe. Yaani sitaki, kama ananifukuza anifukuze. Basi pale kupurukushani za hapa na pale hapa na pale, ikatokea bahati mbaya nikadondokea kwenye ile sufuria ya maji.
Ya maji ya moto ambayo ulibandika kwa ajili ya ubwabwa kwa muda huo.
Ya nikadondokea kwenye ile sufuria nikaungua hapa kwenye mkono na hapa tumboni kidogo niliungua. Niliungua kote humu niliungua. Basi nilisikia maumivu makali sana. Akaanza redio kwa ananifokea, yani hivyo manyanyaso tu hapa na pale. Akaenda akachukua asali sijui na nini na nini, akaja akanipaka mkononi. Akanipaka, mimi nikawa naambia hapana, mimi sikubali, nataka niondoke zangu nyumbani, ninapiga makelele hapa mpaka majirani waje. Akaniambia basi pumzika, kesho mimi nitakupeleka hospitali, nitakupa nauli uondoke kwenu. Nikamwambia sawa. Nikapumzika usiku ule, asubuhi yake akaniambia wewe hela sijapata bado, kesho siku nzima tukashinda, kesho yake usiku akaniambia bwana, kwanza mimi nishakuchoka humu ndani, naona najaza tu mzigo, gharama zinakuwa nyingi, mwenyewe nikiwa mwenyewe natumia tu 5,000. Kwa sasa hivi natumia hela nyingi, papa nilipo hela bosi mpaka sasa hivi haijakamilika. Yaani akawa ananilaumu.
Na kwa siku hiyo toka palipokucha alipokuambia kwamba atakupeleka hospitali, na maana mkwenda tena hospitali.
Hakunipeleka hospitali kwa sababu aliniambia hajapata pesa. Hakunipeleka hospitali, alikuwa ameniweka tu hiyo asali na sijui na vinini vingine mimi sivijui. Basi usiku wake akanifukuza. Akaniambia naomba uende, unaona nijaze tu mizigo, majukumu mimi ambayo siyataki, sijui na nini pale. Mimi nikamwambia sawa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nishachoka maisha ya mle ndani. Nikaona bora hata anaponifukuza nile nikaangalie tu maisha mengine huko nje. Basi nikabeba vitu vyangu mimi nikaondoka zangu. Nilipoondoka nikaenda tu huko nazunguka zunguka, yani hivyo.
Sasa kwa usiku huo labda ulipotoka, ulipofukuzwa, ulienda kulala wapi ama yani ulikutana na masaibu gani kwa usiku huo? Sasa tueleze labda ulifikia wapi toka ulipofukuzwa kwa ule mtu.
Aliponifukuza mimi kwa sababu yani da ni mgeni, ndio kwa mara ya kwanza nimekuja. Nikaenda tu nikatoka nikatembea kidogo kwa sababu kwake sio mbali na barabara. Nikatembea tu kidogo nikakutana na barabara, alafu kuna ile sehemu ambapo watu wanasubiria magari daladala. Pale ndo nikafika nikakaa ile sehemu nikalala pale mpaka kumekucha. Ya nilikuwa nimelala pale mpaka siku mpaka kumepambazuka, mimi nipo tu pale.
Tunachokifahamu usiku maeneo kama hayo ya stendi, sehemu ya daladala, tunafahamu kuna changamoto nyingi. Kuna mateja, kuna wezi, kuna vitu vingi vya changamoto vingi vingi. Sasa kwa kipindi hicho au kwa muda huo ambao wewe usiku uliamua kwenda kulala stendi, changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwa kipindi hicho au kwa usiku huo wa siku hiyo?
Changamoto nilokutana nazo pale sana sana labda mbu. Mbu wengi sana. Sema kile kituo hakikuwa na labda mateja wengi. Hapana, kwa sababu nilikuwa ni usiku kama saa 6 hivi saa 7, ina maana watu wengi wameshaenda kulala lala, ni magari machache ambayo yalikuwa yanapita pale. Nimefika basi ni mbu tu labda walikuwepo na watu wanafika pale wananishangaa, dada vipi? Naambia hamna, kuna mtu namsubiri mwenyeji wangu, nampigia simu naona hapatikani. Haya sawa, lakini kama una shida useme, kwa sababu nilikuwa nina sura ya huzuni. Kama una shida useme tukusaidie. Nikaogopa tena mtu niseme nisaidie tena yakawe yale yale. Hapana, nikasema tu kukisha kucha nitajua ustaarabu mwingine.
Sasa palipokucha sasa ilikuwaje? Siku yako iliendelea kuwa vipi?
Siku yangu iliendelea kuwa mbaya kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya sana, ule maumivu ya mkono. Kwa sababu hata hakunipa dawa zile za kupunguza maumivu. Yeah, hakunipa maumivu tu ya mkono. Nikawa basi nazunguka zunguka tu, mara niende huku, mara nirudi huku, lakini pale pale ndio nilikuwa nikienda huko nikizunguka nikichoka narudi zangu nakaa pale nikiwa najaribu kuangalia ustaarabu mwingine.
Labda kwa maumivu hayo ambayo uliyapata kwa siku hiyo mpaka pamekucha, je, ambacho kilichokitarajia mbeleni kwako, yaani kwa upande wako kilitarajia kitu gani? Labda ulienda labda mahali popote kwenda kutaka msaada au ulienda kushtaki mahali popote kwa kitukio ambalo limekukuta?
Hapana, unajua sisi watu wa vijijini huwa tunaogopa sana polisi. Yaani wewe unakosa ni polisi, yani ni sehemu ambayo tunaiogopa sana. Kwa hata wazo la kusema kwamba niende polisi, kwanza na hiyo akili nilikuwa sina. Nilikuwa sina hata kidogo kusema kwamba labda niweze kwenda polisi. Hapana, sikuwa nalo hilo wazo wala kusema kwamba nimwambie mtu yoyote. Yaani nikaogopa hata nikimuelezea mtu yoyote atajifanya anataka kunisaidia mambo yao yale yale kama ya mwanzo. Yeah.
Okay, sasa tutazamie baada ya miezi miwili mitatu ijayo au baada ya muda kupita, je, kiliendelea nini kwako? Kwani labda tutegemee labda maisha yako yalikuwaje baada ya muda huo?
Baada ya muda huo nikaamua niende sehemu hizi za ibada. Nikampata mtu mmoja, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, kuna watu walikuwa wanafanya fanya usafi pale kwenye kanisa. Nikamkuta mama mmoja ni mtu mzima. Nikamuelezea, akaniambia dada pole sana. Akaniambia basi mimi nitakuchukua tutaenda nyumbani kwangu. Na nitakuchukua, nitawaambia watu ili wajue kwamba chochote kitakachokupata, kama itatokea chochote, ili usiwe na wasiwasi. Watu hata mtumishi hapa kanisani nitamwambia kwamba ili wajue kwamba unakaa nyumbani kwangu, kwamba lolote litakalokupata wanijue mimi. Nikamwambia sawa, nikamshukuru pale. Basi akawaambia wale watu pale kwamba mimi nitaenda kuishi naye huyu. Akawaeleza pale, wakanipa sana pole. Tulipofika pale tumefika pale, tumefika pale kanisani, akawaelezea wale watumishi wenzio pale. Nikasubiri pale kwa sababu Jumamosi walikuwa wanafanya usafi, kwa kuna ibada pale. Nikasubiri ile ibada ikaisha. Ilivyoisha ibada tukaondoka na yule mama.
Kanisa hilo labda ni kanisa gani? Labda kuna madhehebu mengi, watu wanataka kufahamu, je, ni dhehebu gani au kanisa gani au na hilo kanisa lipo wapi?
Kwa kweli pale ilikuwa ni pale pale maeneo ya Shekilango, lakini sikumbuki ni kanisa gani kwa sababu mimi nilikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kanisani. Yaani ninaona ni Mungu tu mwenyewe aliniongoza kwamba niende mahali pale kuna mtu ambaye atakayenisaidia. Yeah, lakini
Kwa katoka sasa na wewe mama, je, maisha yalikuwaje kwaje baada ya kutoka na wewe mama kuelekea naye kwake?
namshukuru Mungu, yule mama alinisaidia sana sana sana. Yaani mpaka nimefika hali hii alinisaidia sana kwa sababu nilikuwa nishaanza kubadilika, ni si unajua mtu kishakuwa na huzuni tena kwa muda mrefu ni sura inakosa nuru, yani unakuwa mzee si mzee, yani hivyo yani. Lakini namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Yani nashukuru sana sana walinihudumia. Nashukuru sana ile kanisa la TAG la kule wapi, nishapasahau kidogo. Nashukuru sana, yani walinihudumia vizuri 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 sana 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 sana, ni kama mtoto wao, yani walinikea.
Okay, Kwa upande wako maisha yalikuwa hivyo kwamba ulipokelewa vizuri, kanisa la TAG walokole walikupokea vizuri na ukaishi nao vizuri mpaka sasa hivi tunatazama kama hapo ulivyo. Sasa tutazame pia kwa ndugu yako ambaye sasa hivi yeye yuko Zanzibar. Je, toka yeye amefika Zanzibar mshai kuwasiliana au yeye maisha yake kwa sasa hivi yapoje huko alipo?
Kwa sababu pacha yangu kwanza aliondoka, yeye alikuwa na line tu huko kwa kijijini pacha yangu, kwa sababu alikuwa ni mjanja mjanja sana. Kwa alikuwa na line kabisa. Kwa hiyo tunavyoachana yeye alinigia namba zake, namba za wazazi, mimi nikaandika kwenye karatasi. Yeye alikuwa amezisave katika line. Kwa maana nikifika kwa nipata simu utakuwa unanipigia pigia uone kama napatikana. Basi siku baada ya maisha yangu kubadilika kuwa mazuri pale ninapoishi, nikamuomba yule mama akanipa simu, akanisajilia na line. Siku hiyo nikampigia, nikapiga ile namba ya pacha yangu nikaona inaita. Ya, basi hapo tukaanza mawasiliano hivyo, nikamhadisia pacha yangu ilivyokuwa mpaka pale nilipofikia hivyo, lakini akaniambia kwamba yuko amepokelewa vizuri, yani maisha yake yanaendelea vizuri, yani ipo vizuri.
Je, sasa hivi pacha yako huko alipo, je, na yeye ameolewa au bado hajaolewa au anafanya kazi gani au anajishughulisha na nini?
Ya, yeye alipata bahati, mwenzangu alifika, walimpokea watu wa msikitini, wakaenda wakamsomesha hotel management, kwa sababu kule Zanzibar kuna hoteli nyingi. Kwa hiyo wakamsomesha hotel management. Kwa hiyo sasa hivi anafanya kazi kwenye hoteli. Sijajua ni hoteli gani, lakini anafanya kazi hotelini.
Okay, na maisha yako sasa yaliendelea kuwa vipi pale ambapo ulipokuwa unaishi sasa na ule mama ndani ya nyumba yake katika kanisa ambalo wewe ulikuwa unasali? Je, ulikutana na vitu gani vingine ambavyo wewe ulikuwa unaendelea kwa muda ule kuishi kwa muda huo?
Kwa kweli pale niliendelea maisha mazuri, nikawa naendelea kuwa kwenye ibada mpaka nikabadili, ikafika kipindi nikabadili dini na hudhuria kanisani, hivyo maisha yakawa yanaendelea maisha vizuri. Baada ya muda nikaja nikapata mchumba pale pale kanisani. Yeye alikuwa ametoka huko masomoni, amerejea nyumbani kwao pale. Amefika pale nyumbani kwao na mimi tukawa tumekutana pale kanisani. Basi tukaanza uchumba nini, mimi nikamueleza yule mama, zikafuata taratibu za kanisani. Nadhani walokole wana taratibu zao, mtu akipata mchumba pale pale kanisani. Zikafuata taratibu zao, kutambulishwa nini, wakawa wanasubiri mimi nitambulishe nyumbani. Yaani kila kitu kikawa tayari, process za ndoa zishaanza, yani zinakaribia kumalizika. Yule anaona kama ameulizia ulizia kwa watu historia yangu nini. Basi akaelezea kwamba nilivyoungua, sijui niliunguzwa na mwanaume, yani mambo mengi, wakamueleza jinsi ilivyokuwa. Basi yule kaka kwa kweli naona aliingiwa na unyonge fulani. Basi ikabidi sasa baada ya hapo sasa kwenye hizo process za ndoa ikabidi sasa kwenda kupima magonjwa nini. Kwanza kabla hapo nilikuwa najisikia sikia vibaya, naumwa nini. Yule mama akaniuliza, vipi mwanangu una mimba? Nikamwambia hapana mama, sina. Lakini nilikuwa sizioni siku zangu. Alikuwa akiniuliza unaziona? Naambia ndio naziona.
Na kwa kipindi hicho bado process na ndoa zinaendelea kufanyika, na muda huo bado ukawa kuna dalili ambazo ukawa unaziona kama unaumwa hivi.
Ndio process za ndoa zilikuwa zinaendelea, lakini nilikuwa bado najisikia naumwa. Basi pale ndoa inakaribia, ni kama ni Jumapili mbili zijazo ndo ndoa inatakiwa iwe, tufunge ndoa. Ikabidi sasa kwenda kupima magonjwa, tunatakiwa upime magonjwa yote. Basi tumeenda pale tumepima virusi vya ukimwi, tumepima magonjwa mengi mengi. Mimi ikabidi sasa nipimwe mpaka mimba kwa sababu nilikuwa ninaumwa umwa. Da, yani nasikitika yani. Ndio hivyo yani nikakutwa nina ujauzito yani wa miezi 4. Kwa kweli yani nilijisikia, yani sikujisikia vizuri, yani nililia sana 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 sana.
Sasa wewe ujauzito uliutazama kama ujauzito wa nani? Yule mwanaume ambaye ulikuwa unaishi naye kwa kipindi kile alikuwa bodaboda, au huyo mchumba ambaye ulimpata kwa kipindi hicho mpaka mkawa mnatengeneza process za ndoa?
Yule alikuwa, ile mimba ilikuwa ni ya yule bodaboda, kwa sababu huyu ninayekutana naye kanisani, kuna taratibu za kanisani kwamba huwezi ukakutana na mwanaume kabla hamjafunga ndoa. Hata hivyo yani nilikuwa nabanwa sana mna kuonana naye, hata tukionana labda kanisani tumepiga story, yani sikupata nafasi ya kwenda kwao au kwake. Hapana, kwamba ile mimba ilikuwa ni ya yule bodaboda. Basi yule kaka baada ya kusikia hivyo, basi akaahirisha ndoa. Ndoa akakataa tena ndoa, na matokeo yalikuwa yashatoka kwenda chuo, alikuwa anajiendeleza.
Basi akaondoka hivyo, nikajikuta ni kama nina mikosi fulani, yani nikawaza kwa vile nimeondoka nyumbani bila kuaga, wazazi wangu wanasononeka kule, ndio maana yapata haya. Yani kana mawazo mengi sana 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 sana.
Sasa huo ni kwa upande wa mwanaume ambaye alitarajia kukuoa lakini matokeo yake akawa vinginevyo na mwisho wa siku ndoa ikavunjika. Je, tutazame kwa upande wa mama ambaye wewe ulifikia kwake akawa anakulea. Je, baada ya kupokea taarifa kwamba wewe una mimba na yeye pia alikuwa kama mlezi katika kuziendeleza process za wewe kuolewa, je, yule mama taarifa hizo alizipokeaje au kilifuata nini baada ya yule mama kutambua kwamba una mimba?
Yule mama cha zaidi zaidi alikuwa ananipa tu moyo na akananipa pole, kwa sababu nilimueleza situation nzima ilivyokuwa, kwamba mimi sikupenda wala sikutaka kwamba ile mimba nilipata kwa makusudi, ni kwa bahati mbaya. Hivyo yani akawa ananipa tu moyo, ananipa pole, akaniambia kwamba atanitafutia nauli ili niweze kurudi nyumbani kwetu. Basi akanipa nauli kweli, mimi ile nauli kweli nirudi nyumbani. Nikafika nyumbani nikaomba wazazi wangu msamaha, nini mambo yote yakaisha, maisha yakaendelea. Niliporudi kule nikajifungua mtoto, nilijifungua mwanangu wa kike, ni naye nimemwacha huko nyumbani, nimemwacha na wazazi wangu. Mimi nikasema hapana, sasa mimi nataka nirudi na baraka zote. Nikapata pale baraka za wazazi wangu, wakanipa na hela kidogo ambao nilipofika huku nikaanzisha biashara zangu ndogo ndogo. Mpaka sasa hivi tena ndo nipo huko kijiji naishi, nimepanga na naendelea na biashara zangu na maisha yangu.
Kwa sasa hivi tukitazama maisha yako ni maisha ambayo unaishi peke yako, tayari sasa hivi ushapata mchumba.
Hapana, kwa sasa hivi naishi peke yangu kwanza.
Kwa tutarajia baadaye utakuja kuolewa.
Yeah, hiyo lazima itakuja kutokea kwa sababu mimi ni mtoto wa kike.
Sasa na upande wa ule mtoto ambaye sasa hivi ulisema ulizaa na ule baba na ule mzee ambaye alikuwa ni dereva bodaboda, je, mtoto huyu atakuja kulelewa na baba wa kufikia au mtoto huyu malezi yake atakuwaje?
Huyo mwanangu kwanza, huyo baba mimi yani sikuhesabii, yani sijawahi kwanza hata kuhesabia kwamba yule mtoto ana baba, sijawahi, kwa sababu yule mwanamume nilimchukia sana sana sana. Yaani ndio kinachofanya pia mimi mpaka sasa hivi niwe mwenyewe, kutokana na wanaume wote tabia zao, yani roho zao ni zile zile. Kwa yule mwanaume sihesabu kama ana baba ni, na hata sijuagi yule baba kama alishakufa, alishafanyaje, mimi sina habari naye. Mwanangu namlea mimi kama mimi na wazazi wangu wakiwa wananipa ushirikiano hivyo.
Kwa ina maana sasa hivi ambacho unachotuzilishia kwako kwamba ni moja kati ya wanawake ambao ni wapambanaji, si ndivyo?
Yeah, kutokana ni na mtaji yani ni upambanaji, kwa sababu yani kutokana na zile changamoto nilizokuwa nazo ndio maana sikutaka kuleta masiala yoyote kwenye biashara yangu. Nika kidogo nachokipata na kiongeza tena kwenye biashara, nachokipata na kiongeza kwenye biashara, mpaka sasa hivi nimepata chumba changu, maisha yangu kama hivi, naendelea vizuri.
Na kwa upande labda kwa wazazi, je, ulipofika nyumbani kwa wazazi, je, matukio yote, je, ulipata muda au ulipata nafasi ya kuhadisia labda waliyafahamu hayo matukio ambayo ulikumbana nayo ulipofika Dar?
Yeah, niliwahadisia kila kitu, sikuweza kuwaficha kwa sababu wale ndio wazazi wangu na sina mtu yoyote wa kumueleza. Unajua ukiona kitu moyoni unahisi kwamba nikimwambia mtu fulani nitapata afadhali ndani ya moyo. Yeah, niliwasiliana, niliwahadisia wazazi wangu na nilivyohadisia niliona kabisa kwamba moyo wangu umekuwa na amani, yani kama kuna kitu nimekitua ndani ya moyo wangu, moyo ukawa na amani hivyo.
Waga wazazi katika matukio kama hayo, katika visanga kama hivyo, wanatamkiaga watoto wao laana. Wewe kutamkiwa laana?
Nilivyokuwa huko yani wazazi wangu walihuzunika sana. Na naona walikuwa wananilani wenye mimi bila kusikia, lakini baada, unajua mzazi ni mzazi, mtoto hata ukosee vipi, ukishamuomba tu msamaha, na msamaha ukiwa ni wa kweli, ni wa dhati kutoka moyoni, anakusamehe. Akishakusamehe ni kila kitu kitaenda sawa. Mimi walinitamkia laana, nadhani yani ni lazima, kwa sababu kutokana na kitu nilichokifanya sio kizuri. Niliondoka bila taarifa, afu hawajui kwamba uko nina maisha gani, ninaishije hivyo. Kwa nikaomba msamaha pale wa dhati, basi na maisha yakaendelea, wakanisamehe, maisha yakaendelea vizuri kabisa.
Okay, sasa tutazame kwa wanawake wengine ambao wanapitia changamoto kama zako. Unawashauri nini ama unawaambia nini? Pia tutazame kwa wale wanawake ambao sio wapambanaji, ambao wanategemea tu kufanya biashara za kuuza mwili ili mradi waingize kipato. Je, wewe kama wewe mwanamke mwenzao unashauri nini?
Hiyo kwa wanawake ambao wanategemea kwamba watumike ndo wapate pesa, hiyo sio njia nzuri ya kutafuta hela. Yaani mtu unaweza ukaanza na kipeni hata 20,000 ukaanza nayo ya mtaji, lakini ukiwa serious na ile biashara yako utajikuta ni unafika mbali, unafika mpaka mtaji wa milioni, mpaka unafanya yani unakuwa mtu mkubwa.
Yaani ni kuwa serious tu na kitu chako na kuweka nia kwamba nimeamua kufanya hichi, acha nifanye hichi. Lakini habari za kuuza mwili, miaka inazidi kwenda, kuna kipindi huo mwili wako hakuna mtu atakaye uhitaji. Kwa hiyo yani utajikuta unaendelea kuwa na maisha magumu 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 magumu.
Okay, sawa. Sasa kwa upande wako, je, unawaambia nini au unawashauri nini wale ambao wanatamani sana kufika Dar es Salaam?
Kwa ushauri wangu mimi kwamba wasikurupuke kwamba oh naenda Dar, oh nitaenda kujua huko huko, atakuta kama leo nikuta mimi. Unapopanga kuja huku kwanza upate baraka za wazazi wako, kama unaishi nao au mtu yote ambaye unaishi naye hapo, mshirikishe, umsikie atakwambiaje, na msikurupuke. Maisha ya Dar mnavyoyafikiria na yalivyo ni tofauti kabisa. Make sure unakuja huku ujue kwamba nitafikia wapi, nitafanya nini, nitaanza hapa, nitamalizia pale, na hivyo ili asije akawakuta kama leo nikuta mimi. Hivyo ningependa kuwashauri kwamba wasikurupuke kuja Dar es Salaam.
Asante.
Mambo mengi sana huku, mengi mengi mengi.
Asante sana.
Asante pia.